Alhamdulillahi rabbil alamin. Enyi ndugu Waislam, laitani kama ukimuuliza mmoja katika Waislamu, fi ayi madhhabin ant, wewe ni madhehebu gani? Suala hili utakalolitupa kwa yoyote miongoni mwa Muislamu, satarahu yujibuka ana shafiiyu au hambaliyu au hanafiyu au maliki, au zaidi ya hapo ibadiyu au shiiyu wa halumma jarra. Lakini wote ukiwatizama, yudinuna lilislami dinan walillahi rabban wa bimuhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyan wa rasula. Wote hawa wanaitwa Waislamu. Mola wao mmoja, mtume wao mmoja ni Muhammad, dini yao moja Uislamu, kitabu chao kimoja Quran, na maisha yao yote yastamiddu quwwatahu min alkitabi wassunna. Sasa kama mimi ni Shafi'i, wewe ni Hanbali, na yule mwingine ni Maliki, na huyu ni Hanafi, man huwa Abu Hanifa wa man huwa Shafi'i wa man huwa Ahmad ibn Hanbal wa man huwa Malik ibn Anas? Kwani huyu Shafi'i ni nani mpaka mtu akajinasibisha kusema mimi ni Shafi'i? Huyu Ahmad ibn Hanbal ni mtu gani mpaka mtu akajinasibisha katika mwendo wake? Au huyu Hanafi ni mtu gani? Au Maliki ni mtu gani? Ili kufahamu haya yote, tuwe pamoja ndugu zangu Waislamu katika kuelimishana na kukumbushana historia za mabwana wakubwa hawa. Na kama tulivyoahidi katika wiki zilizopita kwamba baada ya Khulafau Rashidun, kisha tukamtaja Khalifatul Khamis Umar ibn Abdul Aziz, nikaahidi kwamba nitaeleza historia za maimamu wane ambao wanatajwa kwa wingi sana katika Uislamu. Na leo nataka kuitekeleza ahadi yangu, kuanza mishwari yetu ndefu kuwazungumzia aimmatul a'lam, wanachuoni ambao ndo kama bendera kwa uongozi ambao wamejitahidi kwa hali ya nguvu mno kutuletea karibu chakula cha roho ambacho kimeandaliwa katika kitabu na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lazim tumjue Hanafi, lazim tumjue Abu Hanifa, lazim tumjue Shafi'i, lazim tumjue Ahmad ibn Hanbal pamoja na Malik ibn Anas. Kuna umuhimu wa kuwajua hawa watu. Isiwe mtu tu anasema ana Shafi'i, mimi ni Shafi'i, lakini hamjui Shafi'i mwenyewe alikuwa vipi. Au mtu ukamwona anatamba anaringa anasema mimi ni Hanafi, lakini ukimuuliza man huwa Abu Hanifa hawezi kukupa utajo wote ya Abu Hanifa. Shay'un gharib, itakuwa kitu kigeni mno. Mi Shafi'i, man huwa Shafi'i ya akhi? Kama wewe ni Shafi'i, unamjua Shafi'i mwenyewe? Ni sawasawa na mtu kujinasibisha kwa baba ambaye hamjui wala hataki kujua yeye nani. Mimi babangu fulani unamjua kwa jina tu, lakini hujui kazaliwa mwaka gani, hujui ilikuwaje mpaka ikawa hivi ikawa hivi, historia yake hata fupi huwezi kuifahamu. Lakini mtu huyu tukimuuliza kuhusu historia za maluni na mafirauni na watu waliokuwa wamekosa mwelekeo, kile atakupa kutoka mwanzo mpaka mwisho wake. Sasa mimi ni Shafi'i, man huwa Shafi'i? Huyo Shafi'i mwenyewe nani? Nani huyo mwenyewe Abu Hanifa? Nani Malik ibn Anas? Nani Ahmad ibn Hanbal? Inshallah katika lahadhati hizi ambazo ninahitaji kwa Mwenyezi Mungu ziwe lahadhatun mubaraka, tutawafahamu maimamu wanne hawa japo kwa mukhtasar.
Na kwa nini nizungumzie maimamu wanne hawa wakati wako wengi? Na walikuwepo wengi ambao kanu yunafisunahum fi ilmihim, walikuwa wanakwenda sambamba kwa ilmu zao pamoja na maimamu hawa. Ukisoma historia utakuta kuna imamu anaitwa Sufyan ath-Thauri. Sufyan ath-Thauri alikuwa mwanachuoni mkubwa. Kulikuwa na mwanachuoni anaitwa Shaabi, kulikuwa na mwanachuoni anaitwa Laithi, kulikuwa na mwanachuoni anaitwa Tabari, kulikuwa na mwanachuoni Muhammad al-Baqir, mwanachuoni ambaye Shia wanawafuata sana katika msururu wa nasi zilizopokewa kutoka huko. Kwa nini tusiwataje hawa wengine? Hawa vile vile ni wanachuoni wakubwa wa Kiislamu, lakini nimechagua kuwazungumzia aimmatul a'lam, maimamu wanne hawa, kwa sababu ya wafuasi wengi waliokuwa nao katika ulimwengu, kwa sababu ya madhhabi mengi yaliyotanda katika kila bara katika ulimwengu, na sapoti kubwa waliokuwa nayo, ili ipate kuwa faida. Kwa nini tunafuata madhhabi yao? Walikuwa watu gani hawa? Na kuzungumzia historia zao haina maana kwamba ninawaita watu wawe na taasubu almadhhabi. Haina maana kwamba tunawa encourage watu one Shafi'i kumbe ndo madhhabi yalokuwa sawa kuliko yote. Haina maana hiyo abadan. Nataka kuwa encourage vijana tuangalie kudwa aimmatul a'lam walikuwa vipi na sisi tuko vipi. Uridu an uharrij au uharrid alulama walmutaallimin, uridu an uharridahum ala talab alilmi waljihad alislami. Nataka kuwatikisa kidogo watoto wa Kiislam wawe ni wenye kujifananisha na tabia za alamu hawa waliopita. Mshairi anasema tashabbahu fa in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahun. Jifananisheni na watu wakubwa, japo hamtakuwa kama wao, lakini kule kujifananisha tu na wao ndo moja katika hatua za kufaulu. Sasa tutaanza mishwari ya hadithi zetu hizi, kwanza kabisa kumwelezea al-Imamu al-A'zam. Al-Imamu al-A'zam, ukisema Imamu al-A'zam, imamu mkuu ni Abu Hanifa Nu'man ibn Thabit. Kisha tukitoka kwa Abu Hanifa Nu'man ibn Thabit, in kana lilumri baqiya, kama kuna umri Mwenyezi Mungu bado anatupa katika ulimwengu, tutaingia katika hatua yetu ya pili, tumuelezee Imamu Dari al-Hijra Malik ibn Anas radhiyallahu anhu. Wa in kana lilumri baqiya, kama tena kuna umri Mwenyezi Mungu ametupa, tutamuelezea imamu watatu Muhammad ibn Idris almaarufu bishafi'i rahimahullah wa radiyallahu anhu. Kama kuna nafasi nyingine vile vile tutaingia vile vile kwa imamu ahli sunna ambaye ni Ahmad ibn Hanbal radiyallahu ta'ala anhu. Hawa wote wanne insha Allahu ta'ala tujiandae kuzipokea historia zao kwa nia ya kujifunza. Visa vyovyote vinavyotolewa na historia zote zinazotolewa ni ihda wasaili turbawiyatin hamma. Mwenyezi Mungu asingetumia taktiki ya visa katika Qur'ani isipokuwa kwa njia ya tarbia. Anajua ndio inalea nyoyo na inaweza kumpa mtu mafunzo akafahamu vizuri kuliko njia yoyote nyingine. Ndio maana anamwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak, tunakutolea wewe Muhammad visa vya mitume wenzako tupate kuutia moyo wako nguvu. Ukiona unavyopigwa wewe mawe kule Taif, tutakutolea na hadithi ya wenzi wako waliopigwa mawe vile vile, waliopata tabu vile vile, uone kwamba kumbe si mimi peke yangu, taslia, upate kuona hali nyingine. Ndio maana Bwana Mtume alipofiwa na mke wake Sayyida Khadija, akafiwa na ammi yake Abu Talib, huzni zikawa zimeingia mpaka watu wa Maka wale makafiri wakapatiliza, wakachukua advantage, wakawa wanamuudhi mumo kwa mumo Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa ndipo iliposhuka Surat Yusuf, Ikampa miongoni mwa taslia, ikamuonesha, mwangalie Yusuf alivyokuwa amechukuliwa na hasad, watu wake wakampiga, wakamtupa kisimani, wakamsingizia mambo. Yusuf akawa hivi, lakini mwisho ilikuwaje? Yusuf akawa mfalme. Yusuf alikuwa hivi. Kwa hiyo wewe haya yote yatakupata. Sasa tunatoa visa kwa ajili ya watu wajifunze ndani yake. Ni yupi Imamu Abu Hanifa? Jina lake anaitwa Nu'man. Abu Hanifa An-Nu'man ibn Thabit, baba yake anaitwa Thabit ibn Nu'man. Nu'man ibn al-Marzaban. Abu Hanifa jina lake la mwisho Marzaban, sio jina la Kiarabu. Na ndio maana watu wengine wakaona katika watu majahili ambao wanaona tu kwamba dini ya Uislamu ni dini ya Waarabu, wanakuwa wanashindwa kutofautisha kati ya Uarabu na Uislamu. Wakiona kwamba mtu kawa Muislamu, wanaambia wewe ushaingia unawafuata Waarabu. Yani wanashindwa kutofautisha kati ya vitu hivi viwili, wakati Uislamu ni kitu kingine na Uarabu ni kitu kingine. Hivi hawajawahi kuona watu alokuwa ni Waarabu lakini hawamo katika Uislamu, na mara nyingine akavaa msalaba mpaka ukawa unaburura. Sasa watu waliokuwa wana nadharia ya kuona kwamba Uislamu ndio Uarabu wapate kujua kwamba Uislamu ni dini ya watu wote. Ndio maana Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran, wewe tumekutuma ili uwe shahidan mubashiran wa nadhira. Kwa kila nani? Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, lam yakul rahmatan lilarab. Mwenyezi Mungu hakusema tumekutuma ukawe rehma kwa Waarabu. Mtume na Waarabu wamepata sharaf, utukufu kwamba mtume ni Mwarabu, lakini haikuwa kwamba kila alokuwa Muislamu anakuwa ni Mwarabu. Sasa Sayyiduna Abu Hanifa Nu'man ibn Thabit, wajahilia wengine wakimtuhumu kwa sababu yeye alikuwa katika asli ya Furs, Mapasha, watu wa Iran kule, daula ya Furs. Asli yake Abu Hanifa anatoka huko, na wakati wake ilikuwa inaonesha wale wasiokuwa Waarabu walikuwa wamepanda chati katika taalum. Siku moja alimuuliza Musa ibn Isa kumuuliza Abu Laila. Musa ibn Isa alikuwa mmoja katika watu walikuwa na mapenzi makubwa na Waarabu. Akamuuliza Abu Laila, man faqihu al-Basra? Ewe Aba Laila, hebu nieleze ni yupi mwanachuoni wa Basra alikuwa na fiqhi nyingi na elimu kubwa kuliko mtu yoyote? Abu Laila akamwambia faqihu al-Basra Hasan al-Basri wa Muhammad ibn Sirin. Anasema faghadiba, akakasirika huyo alomuuliza kwa kuwa hakuwataja watu waliokuwa katika kabila tukufu la Kiarabu. Hasan al-Basri alikuwa min al-mawali. Mawali maana ni watu ambao hawamo katika kabila la Kiarabu, watu waliokuwa duni katika kabila zao, pengine asili yao wazazi wao walikuwa watumwa na hivi na hivi. Akamuuliza man faqihu al-Basra, nani mwanachuoni wa Basra? Akamwambia Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri wa Muhammad ibn Sirin. Akamuuliza man huma, ni watu gani hao? Akamwambia innahuma min al-mawali, ni watu waliokuwa wanatokana na mawali, yani nas ghair arab. Anasema nilipomtajia vile akakasirika, akaniuliza swala lingine, wa man faqihu Makkah, ni nani mwanachuoni wa Makka? Akamwambia faqihu Makka Ata ibn Abi Rabah wa Mujahid wa Sa'id ibn Jubair wa Sulaiman ibn Yasar. Akawataja watu wanne. Akamuuliza man Ata'u hadha, huyo Ata mtu gani? Akamwambia min almawali. Man Mujahidu hadha? Akamwambia min almawali. Man Sulaiman ibn Yasar hadha? Min almawali. Man Sa'id ibn Jubair? Min almawali. Anasema fashtadda ghadabu, kazidi kuhamaki.
Nataka kuonesha kwamba Uislamu haukuja kwamba unawafanya watu wengine duni kuliko watu wengine. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kasimama anasema, ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Tukiwa sote Waislamu hatuna ruhusa ya kuwabagua hawa au wale kwa sababu ya njia nyingine nyingine, abadan, kwa sababu dini yetu haina msamaha wa jambo hilo. Kulluna abnau adamin wa Hawa, sote ni kitu kimoja, tunapaswa kuwa wahda, kitu kimoja. Ule umoja wetu ambao umetangazwa katika Qur'an, innama almu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Akija mtu kutaka kutuvuruga, akaanzisha ukabila, akaanzisha unsuria na ubaguzi, tunamuonesha taalimu lislam. Bwana Mtume kasema nini? La fakhra liarabiyin ala ajamiyin illa bittaqwa kullukum liadama wa adamu min turab. Muislamu yoyote anajua hivi, Mtume ndivyo alivyosema. Kwa hiyo tunakwenda tukiwa kitu kimoja. Ata ibn Abi Rabah, man Atau hadha? Kaambia Atau min almawali, na wanasema ilikuwa yeye ndo blackest man, mtu mweusi kuliko wote wakati huo. Yani walikuwa wanamsifu, wanasema sura yake ilikuwa inatisha, Ata ibn Abi Rabah. Kisha anasema a'war, jicho moja halioni, a'raj, mguu mwingine umepinda, manake alikuwa ni mashlul. Tena anasema kana aftasul anf, ya aftasul anf, Waarabu wanaita manake ile pua ilolala sana. Sasa Ata ibn Abi Rabah pamoja na sura hii yote na mandhari ambayo watu wanayaona ni machafu au mabaya, lakini angalia Uislamu ulivyomtukuza. Watu wanasema man afqahu ahli Makka, nasema Ata ibn Abi Rabah. Walikuwa wanasema idha jalasa bada kaannahu alghurab, akikaa utafikiria ni kunguru yule mweusi. Walikuwa wakimpa kila sifa, lakini alikuwa top katika ilmu, Ata ibn Abi Rabah. Na tutamsoma huko mbele kwa sababu alikuwa mmoja katika walimu wake Sayyidina Abi Hanifa Nu'man ibn Thabit. Ata. Sasa akamuuliza man faqihu almadina, na je mwanachuoni wa Madina ni yupi? Kaambia mwanachuoni wa Madina Zaid ibn Aslam wa Muhammad ibn Mansur, ni hawa wawili. Akamuuliza man kana, walikuwa watu gani? Kaambia min almawali. Asema washtadda ghadabu, hasira zikazidi. Akamuuliza wa man faqihu Quba, nani mwanachuoni wa Quba? Akamwambia Rabi'atu Rai. Akamwambia man kana, akamwambia min almawali. Akasema akasimama kwa hasira natikisika. Akauliza wa man faqihu al-Yaman, nani mwanachuoni wa Yemen? Akamwambia Tawus wa ibn Tawus, Tawus na mwanawe Tawus ndio wanachuoni wa Yemen. Man kana, walikuwa wepi? Akamwambia min almawali. Man faqihu Sham, nani mwanachuoni wa Sham Syria? Akamwambia Makhul. Man kana min almawali. Man faqihu Khurasan, nani mwanachuoni wa Khurasan? Akamwambia min almawali. Man faqihu al-Kufa, nani mwanachuoni wa Kufa? Akasema nilivyomuona hasira zake zimepanda sana. Yupo mwanachuoni wa Kufa anaitwa Sulaiman Hamad ibn Abi Sulaiman. Nikasema nikataka kidogo kuzipoza hasira zake, sikutaka kumtaja huyu, nikamwambia faqihu al-Kufa Ibrahimu an-Nakhai wa-Sha'bi. Akaniuliza man kana, kaambia Arabiyani. Hii ni picha ambayo nataka kuiweka. Lengo lake sio kucriticize watu fulani, bali kuna sababu zake za hawa watu kuwa top katika talabul ilm, kwa sababu makabila ya Kiarabu yalikuwa matukufu baada ya fatahi zile zilizokuwepo, fathi Makka, fathi wapi, dunia ikawa iko mikononi mwa Waislamu, wakawa wengi wao wameshughulika na ufalme, Wanaongoza idara, wakawa ni muluk, wakawa wuzara. Na hawa waliokuwa mawali walikuwa sana wao ndo wakiwa pamoja na sahaba ridwanullahi alaihim, na walikuwa wakilelewa na masahaba. Sasa walikuwa wakichukua ilmu moja kwa moja kutoka kwa sahaba na abnau sahaba. Hii ilikuwa moja katika mambo yaliyochangia mawali wakati wa Abi Hanifa na jamaa zake kuwa top katika talabatul ilm. Kwa hiyo Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia kwamba Uislamu sote tuko sawa kama meno ya shanua au kichana, sote tuko sawa, sote tuko sawa. Atakuwa bora ni yule atakayetoa taqaddum kwa takwa yake na uchaji wake Mwenyezi Mungu basi. Sasa ismuhu Nu'man ibn Thabit. Nimetaja haya yote kwa sababu ya jina la Marzaban. Marzaban ndo babu yake Abi Hanifa ambaye asili yake ni Fursi. Alizaliwa mwaka gani Abu Hanifa? Abu Hanifa alizaliwa mwaka 80 Hijria. Kama utavuta fikra zako nyuma tukaitaja historia ya Umar ibn Abdul Aziz, ilikuwa miaka ya 90 huko. Kwa hiyo pale nyuma yake kidogo ndipo alipozaliwa Imam Abi Hanifa Nu'man. Alizaliwa vipi? Nimemsikia mmoja katika wanachuoni wakubwa akielezea mwanzo wa kupatikana kwa Imam Abi Hanifa. Anasema baba yake Nu'man, ambaye babu yake Abu Hanifa alikuwa na relationship kati yake na Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Sababu Sayyidina Ali siku moja alipelekewa baba yake Abu Hanifa, yani wazazi wake kina babu zake huko, akamwombea dua na kumwombea dua wazazi vizazi vyake vitakavyokuja baadaye. Ina maana wazazi wake walionana na Sayyidina Ali na akaomba dua Ali karamallahu wajhahu kumwombea atakayekuja katika wazazi wake Abi Hanifa na kizazi kitakachokuja baadaye. Kwa hiyo Abu Hanifa yeye hakuwaona masahaba, bali baadhi ya wanachuoni wanasema alimuona sahaba mmoja tu. Katika kuwaona masahaba wa Mtume aliwahi kumuona sahaba mmoja tu, jina lake Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Kwa sababu Anas ibn Malik ni katika masahaba wakubwa waliopewa umri mkubwa, waliishi sana mpaka wakafika zaidi ya miaka 90. Kwa hiyo Imam Abi Hanifa alipata nafasi ya kumuona sahaba huyu na akachukua ilmu kutoka kwake vile vile kidogo. Ndio wanamuhesabu baadhi ya wanachuoni wa tarikh kwamba Abu Hanifa ni mmoja katika tabi'in. Tabi'in maana watu waliokuwa baada tu ya masahaba au waliowahi kuwaona masahaba. Sasa alizaliwa katika mwaka wa 80. Vipi? Anasema huyu mwanachuoni, siku moja alitoka Thabit baba yake Abu Hanifa, fakana yaduru fi biladi Faris, akawa anazunguka katika miji ya Iraq, fi biladi al-Iraq. Wabainama huwa fi tariq idh raa tufahatan qad alqatha ash-shajara, anasema alipokuwa njiani anakwenda akaliona tufaha, yani tufaha limeanguka chini. Anasema waltaqataha wa akadha yaakuluha, akaliokota akawa anaanza kula. Alipofika nusu katika mlo wake wa tufaha lile, fatadhakkar, akakumbuka katika akili yake, lima akulu tufahata hal ana maliku albustan hal amliku shay'an min at-tufahati, kwa nini ninakula mimi tunda hili? Je, mimi nina hisa katika kula tufaha hili? Kwani shamba ni langu mimi au nimepewa? Anasema mimi sina haki ya kula tunda hili. Sasa nifanye nini? Na nishaanza kula, imebakia kidogo tu. Akakumbuka kwamba japo ni kitu kidogo hichi, lakini Mwenyezi Mungu atanihesabu nacho siku ya Kiyama. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Uislamu unakuambia hata kitu kidogo mfano upi, kama kizuri kibaya, utahesabiwa nacho siku ya Kiyama na utakiona. Naam, mushrikin na mufsidin na kafirin watasema ya wailata ya wailatana ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Ewe Mola wetu, ole wetu sisi, Kitabu hiki kina nini? Mbona hata kile kidogo nilichokifanya kimeorodheshwa pia? Allah sema naam, wawajadu ma amilu hadiran wala yadhlimu rabbuka ahada, kila mnachokifanya kitahudhurishwa siku hiyo. Kwa nini asiogope kwa nusu ya tufaha? Sio mithqala dharratin min at-tufaha, ni nisfi tufahatin akalaha Thabit ibn Nu'man. Sasa madha yafal, atafanya nini na kishakula zamani? Akadecide ende kwa sahibu albustan. Akafika akamwona mtu kakaa chini ya mti, akamwambia ya sahib albustan, laqad akaltu tufahata nisfaha fajitu ilaika kay tafa anni, mimi nimekula tufaha nusu yake, nimekuwa katikati yake nimetadhakar kwamba mimi sina haki ya kula, kwa hiyo nimekuja nisamehe kabla sijaenda kuhesabiwa huko na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, Mwenyezi Mungu anasema iogopeni siku ambayo mtarejeshwa kwa Mola wenu huko. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat ma amilat, kisha kila nafsi ilichokichuma ilichokifanya italipwa. Kwa hiyo nimekuja kwako nisamehe kwa kula nisfu tufahatin. Yule bwana alikaa pale kifua wazi akamwambia, ana lastu sahiba albustan ma ana illa harisul bustan, umekuja kwangu kweli, lakini mimi si mwenye bustani, mimi mlinzi wake tu. Kama kweli unataka msamaha, idhhab ila sahibi albustan innahu hunak, nenda kwa mwenye bustani yuko kule. Akaondoka anazunguka na pande lake la tufaha. Angalia takwa inavyokuwepo katika moyo wa mwanadamu. Anafanya jambo lakini akikumbuka kwamba ni makosa anarudi, anajuta. Na Mtume anasema annadamu tauba. Hivi ndivyo anavyotakana Muislamu, kule kujuta ndo kutubu kwa Mwenyezi Mungu. Wataibu minadhambi kaman la dhamba la, na mtu mwenye kutubu kutokana na dhambi ni sawa sawa na asokuwa na dhambi. Sasa yapo madhambi mengine huwezi kusema Mungu nisamehe na Mungu akakusamehe, kwa sababu ni haqqun adami, haqqun adami ni haki ya wanadamu. Wewe umemdhulumu huyu nyumba yake, mregeshe nyumba yake kwanza, ndo umuombe yeye msamaha, kisha ndo umuombe Mungu msamaha. Umemdhulumu yule shamba lake, mpe shamba lake mwanzo. Usiseme ya Rabbi nimemdhulumu fulani na kuomba nisamehe. Mungu atakwambia sikusamehe mpaka akusamehe mja wangu. Akikusamehe huyo sasa na mimi nitizame nitakusamehe au la. Limadha? Kwa sababu dhambi ni haqqun adami. Kwa hiyo mwenye bustani ndo ana haki ya kunisamehe mimi, alafu ndo niombe msamaha sasa kwa Mungu naye. Sasa je, unanisamehe? Akamwambia mimi si mwenye bustani, mwenye bustani yule, nenda na atakusamehe huko. Akaondoka mpaka kwenye nyumba, akagonga mlango, akatoka mwenye bustani akamwambia, ya akhi laqad akaltu tufahatan min bustanik fajitu ilaika kay ta'fu anni, mimi nimekuja nataka msamaha wako ndugu yangu, nimekula matunda yako bila ya idhni yako, bila ya ruhusa yako. Je, utanisamehe? Limebakia nusu hili, sikutaka kulimaliza, ishara ya kwamba nimejuta. Yule bwana akamwambia, saafu anka lakini afu anka bishurutin, msamaha utaupata lakini kwa sharti. Yule bwana akaulizwa, amustaidun ant, je, uko tayari nikusamehe kwa masharti? Akasema niko tayari kwa masharti unayotaka nipe, lakini bora nipate msamaha hapa. Sharti litakavyokuwa zito vyovyote hapa ulimwenguni sio sawa na moto wa Jahannam siku ya Kiyama. Ndo mwanamke alikuwa akimwambia mumewe, ittaqillaha fina wala taakul haraman fa inna nasbiru ala aljui fi dunya walakin la naqwa ala sabri nari jahannama yawma alqiyama. Toka katafute kheri, usituletee mali ya haram nyumbani, kwa kuwa sisi tuna uwezo wa kusubiria njaa, lakini hatuna uwezo wa kusubiria ukali wa moto wa Jahannam siku ya Kiyama. Sasa naam, kama unaamua kunipa sharti nipe, alhasil tu nimepata msamaha mimi, nende kwa Mwenyezi Mungu radhiyan mardhiya, nende kwa Mwenyezi Mungu la li wala alayya, sina kitu. Akamwambia sawa, inna min shuruti an uzawijaka ibnati, miongoni mwa sharti zangu ni kuozeshe binti yangu awe mkeo.
Sharti hiyo utakapoikubali ndipo nitakapokusamehe mimi. Yule bwana akafurahi mwanzo, niozeshwe kama wewe utasikiaje? Naamini vijana wa leo ndo angeruka ruka hapo, ndo nimepata mke wa bure mie. Lakini yule bwana ghafla akafikiria, malladhi ala ibnatihi hatta yarmiha ilayya, binti yake ana matatizo gani mpaka ananirembea mie kwa makosa, anatafutia sababu? Lazim kuna matatizo hapa. Akawa anawaza tu, kuna kitu gani, mbona tena imekuwa ndo sharti ya mimi kusamehewa? Kuna jambo gani hapa lilotokea? Akili inamzunguka. Akamwambia, je, unakubali swala hilo kwamba sharti ni kuozeshe binti yangu awe mkeo ndo nikusamehe? Akamwambia, ma dumtu uridu al-afwa laqad qabilt, maadamu nataka msamaha mimi nishakubali. Zawijni ibnatak, niozeshe, niko tayari kivyovyote. Kashajiandaa awe mwanamke aina yoyote, lakini ampate kwa sababu ya nini? Apate msamaha hapo ulimwenguni na kesho akhira. Basi akamwambia sawa, leo leo tunaanza kufanya nikah, jiandae. Akaletwa yule bwana, akakalishwa pale, akaletwa na kadhi, akaozeshwa, akakubali. Baada ya kumaliza ndoa, baba mkwe anamwambia haya, idhhab ila zawjatik, nenda kwa mkeo sasa, nimemwandalia chumba kule, we ukifika tu mkono kushoto kulia, ingia, mke wako utamsubiri, utamgoja, utamwona kule anakusubiri. Yule bwana akaondoka. Alipopiga step mbili tatu, yule baba akamwita, akamwambia, hunaka shay'un nasituhu an ukhbirak, kuna jambo muhimu nimesahau kukuambia. Jambo gani? Akamwambia, innal arusata amyaa la tubsir, huyo bi harusi uliomuoa ambaye umeshakubali hapa, uliulizwa umekubali, ukasema ndiyo nimemkubali, basi ni kipofu, haoni, kipofu, macho yake yote yameziba. Wa hiya bakmaa la tatakallam, tena vile vile ni kiziwi, hasikii na ni bubu, hasemi. Wasamaa la tasma, vile vile ni kiziwi, masikio yote yameziba, mdomo vile vile. Wa hiya qaidatan kasihatan la tataharrak, vile vile miguu yote imeparalyze, hawezi kutembea, kiwete. Mbona kaeka mikono kichwani, ndio yale yale aliyoyawaza. Sasa kumbe alikuwa na kila aina ya hila. Sasa ameona huyu atakosa mchumba huyu. Sasa maadamu amejileta mwenyewe tena anataka msamaha, basi mimi anambandikiza anambebesha mzigo ule ili aepukwe na mambo mengi. Ya salam, ya salam. Akatoka akasema, maadamu nataka msamaha wa Mungu niko tayari hata awe mwanamke gani, lakini mimi nisamehewe hapa ulimwenguni na kesho akhira. Naam, watu waliambizana katika vita vya Usra, la takhruju fil har, msitokeni kuna jua kali. Mwenyezi Mungu akamwambia, qul naru jahannama ashaddu harran law kanu ya'lamun, waambie wanaogopa jua kali, joto lake, joto la moto wa jahannam ni kali zaidi kuliko jua hilo. Ni moto hauna mfano wake. Moto aina gani? Waquduha nnasu walhijara, kuni zake ni watu na mawe. Alaiha malaikatun ghiladun shidadun la yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Tena kuna malaika walinzi wakali, hawamwasi Mungu, ni zabania. Alafu anajitokeza mtu kifua mbele, anasema kwani ni wangapi malaika hao? Anaambiwa Qur'ani ya Muhammad imesema alaiha 19, wako 19 tu. Akasema nitawakamata 9 huku na 10 huku, huko motoni mtapenya mwende zenu peponi, hakuna atakayenishinda mie. Alikuwa akiitwa Abul Ashad ibn Abul Ashad, alikuwa akikalia ngozi ya ngamia akiwaambia watu, ukiniondoa hapa ninakupa dirham fulani. Watu akiivuta ngozi na pasuka, yeye yuko pale pale na wasani. Alikuwa na maguvu. Basi zikamghuri nguvu zake, anasema kama malaika wako 19, 9 na wakamata huku, 10 huku. Au akawaambia sasa, kama mimi nitawakamata 10, nyie makafiri wenzangu 9 watakushindeni. Wale kaambia hawatushindi. Subhanallah.
Mwenyezi Mungu anasema wama ja'alna iddatahum illa fitna, tumehesabu hisabu hiyo tu, tunataka kukupeni mtihani, mtaropokwa vipi? Sasa njoni tu huko, ghiladun shidadun la yasuna Allah ma amarahum. Mtume anasema yule wa kaburini anapomuuliza mtu man rabbuka, fayaqulu ha ha la adri, fayadribuhu darbatan law annaha duribat jabal lasara turaba. Mtu atapigwa ndonga ile, kama ingepigwa jabali lingekuwa mchanga. Anapigwa kichwa ambacho hakifiki hata kilo 2. Kama ni jabal la sara turaban. Wanasema eti watu hawa watakamata 9 huku na 10 huku, wapenetrate waende zao peponi. Abadan. Akasema niko tayari mimi, kama haoni, hasikii, hazungumzi, hatembei, lakini maadamu nataka msamaha wa Mungu, ana mustaid, niko tayari. Akaondoka akaingia chumbani kwa ajili ya kwenda kumwona mke wake. Alipofungua mlango, mnyonge maskini akatoa salamu, assalamu alaikum. Sasa anatoa salamu ya nini wakati bi harusi hasikii wala haoni wala hahisi kabisa? Anasema mi salamu ile ilikuwa naitoa, Mwenyezi Mungu aniteremshie baraka juu ya nyumba ya mke wangu na ndoa yangu aibariki. Imeshaambiwa hasikii wala hatorudisha salamu ile. Natoa salamu tu kwa sababu hii assalamu alaikum ni dua. Sisi tunaambizana assalamu alaikum, manake tunaambizana, tunaombeana amani iwe juu yako ndugu yangu Muislamu. Maamkuzi mema kama haya kina bibi zetu, lakini kama hujawaambia assalamu wanaweza kukutoa mbio na bakora, huniamkii we, unaona mimi niko sawa na wewe. Salamu alaikum inatosha, unamuombea yeye, anaona mpaka aambiwe cheche na shikamoo ndo kaamkiwa vizuri. Haya pia ni maamkizi, lakini yanataka kufuata baada ya tahiyatul Islam, assalamu alaikum, amani iwe juu yetu. Katoa salamu, alipoitoa salamu anamsikia mke wake anaregesha salamu, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akawa surprise tena, kanyanyuka akaenda akamkumbatia, akampiga naka mama, akampiga na mabusu mke, akaona la talmusini, usinikamate, sogea huku. Limadha yakdhib alayya abuki, mbona babako ananiambia uongo? Ananiambia huoni, ananiambia husikii, ananiambia wewe kiwete, nimetoa salamu umesikia, nimeingia umeniona, umenikumbatia, umenibusu, nimesema umesikia kwa masikio yao na umenyanyuka. Mbona ananiambia uongo? Mi nafanya kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kumbe nafanya muamala na mtu muongo. Akamwambia madha qala laka abi, kwani baba yangu akakwambia kitu gani? Akamwambia akhbarani bi annaka sammaan la tasma, amyaan la tubsir, bakmaan la tatakallam, qaidatan kasihatan la tataharrak. Kanipa sifa zote hizi, lakini zote hakuna hata moja ya kweli. Mwanamke mzuri hivi. Akamwambia wallahi ma kadhaba alaika abi, na kuwa pia hakusema uongo baba yangu, katumia laghz, katumia kinaya. Ana la asma'u illa ma yuhibbuhu Allah wa yardah, mimi sisikii isipokuwa anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyapenda. Wa ana la ubsiru illa ma yuhibbuhu Allah wa yardah, na mimi sitizami isipokuwa Mungu analolipenda. Wa ana la atakallamu illa biridha Allah, na mimi sisemi isipokuwa jambo litamridhisha Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Wala adhhabu biqadamaya hataini ila makanin yubghidhuhu Allah ta'ala, na miguu yangu hii haiendi mahali ambapo Mungu anapakasirikia. Hayo ndo maana ya kwamba baba kakwambia mimi nina sifa hizo, sioni yalokuwa machafu, siendi palipokuwa pabaya, sisikizi udaku udaku na umbea, mimi sisemi yalokuwa mabaya na kutusi watu. Hizo ndo sifa, ndo maana ya sisemi. Na ndo Waswahili wakasema Mungu akupe mke kipofu kiziwi. Ukiambiwa hivyo kijana usizue ngumi nyingi, wanakuombea dua, pamoja na kwamba wametumia majazi, sio hakika, majazi na kinaya. Basi wanasema wanachuoni, huyu shekhe aliotoa kisa hiki anasema huyu ndo baba yake Abi Hanifa na yule ndo mama yake Abu Hanifa An-Nu'man ibn Thabit rahimahullah. Hapa ndipo palipoanza mishwaru alhaya ya Imam Abi Hanifa. Akazalikana kutokamana na baba wawili hawa.
Ndio Mtume anasema takhayaru linutafikum, chagueni mahala pakuweka mbegu zenu. Wewe kijana wa kiume, chagua mahala pa kupeleka mbegu yako, sio kila mahala panawekwa mbegu. Hata katika kulima kuna ardhi nyingine watakwambia hapa bwana, hapa mei kitu hapa. Wakulima wanasema ardhi hii ina rutuba hii, hapa ukimeza mtama, mpunga, mahara, kila kitu kitastawi. Zipo ardhi kama hizo. Na vile vile wanawake kama ardhi hizo wapo, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema nisaukum harthun lakum, kafananisha na shamba, fatu harthakum anna shi'tum waqaddimu li anfusikum. Sasa Mtume anasema takhayaru linutafikum, chagueni mahala pa kutia mbegu zenu. Yani chagua mahala palipokuwa na mbolea, ambapo mahala pataleta rutuba, pataleta mmea, utakuwa strong, utakuwa manake utakuwa katika hali njema. Sasa watoto watoke katika, ndio maana Shaabi. Kwa sababu gani? Umechagua mahala ambapo kwamba sio pazuri. Mtume anasema takhayaru linutafikum, chagueni enyi vijana mahala pa kutia mbegu zenu. Na tena nawaambia iyyakum wa khadraa ad-dimani, jiepusheni na wanawake wanaoitwa khadraa diman. Akauliza sahaba, wama khadraa diman ya Rasul Allah, ni wanawake gani hao? Akasema almar'atu alhasna min manbati su, mwanamke mrembo mzuri, mpaka wanasema ainaha tatahaddathani bijamaliha, mpaka macho yake yanamsema kwa uzuri wake aliokuwa nao. Wanawake warembo wazuri, lakini tabia na mahala walipotoka pachafu mno. Wewe ukaona huyu ndo mke mzuri, anasema sio mke mzuri, ni mzuri wa sura tu, lakini mambati su, foundation alokuwepo pale mbaya mbaya mno. Ndo watoto watazaliwa, mwingine atamwita Firauni mtoto wake, mwingine atamwita huyu ni Qarun, mahali ambapo kwamba panajua ufuska peke yake kwa sababu ya ile foundation yenyewe ilivyokuwa. Kwa hiyo Sayyiduna Abi Hanifa akatoka katika kizazi kizuri, baba alikuwa mcha Mungu na mama alikuwa mcha Mungu, akatokezea mtoto mcha Mungu, akazaliwa Abi Hanifa mwaka wa 80 Hijria. Sasa tuje tuzungumzie nashatuhu alilmiya, kukua kwake na kutafuta ilmu kwake. Kishazaliwa hapo. Abi Hanifa ni kinyume na maimamu wengine hawa watatu. Hawa watatu wote walitafuta ilmu walipokuwa wadogo mno, lakini Abi Hanifa alitafuta ilmu akiwa kidogo amekuwa grow up, kama kijana mkubwa mkubwa kidogo, anaweza kufanya mambo yake. Hapo mwanzo alikuwa hashughuliki, kinyume na Shafii. Shafii utakwenda kuona kahifadhi Qur'ani chini ya miaka 6 na wengine vile vile. Lakini Abi Hanifa ilikuwa yeye ni businessman kuanzia kuchipukia kwake, anafanya biashara. Sasa siku moja alikuwa anakwenda markiti, akaonana na huyu mwanachuoni anaitwa Shaabi. Shaabi ni mwanachuoni mkubwa ambaye kawakuta masahaba 500, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyo ni katika kibari tabi'in. Sasa alionana na Abi Hanifa katika safari zake. Abi Hanifa anakwenda markiti, wakana yabiu almansujat, alikuwa akiuza vitambaa, kazi yake ilikuwa anauza material. Anakwenda markiti akakutana na Shaabi. Shaabi akamuuliza, taala ya ghulam, hebu njoo kwangu kijana. Kenda Abu Hanifa akamuuliza, ila man takhtalif, we kijana, shekhe wako nani anayekusomesha? Anasema ila man takhtalif, maana yake unakwenda kwa shekhe gani ukirudi kusoma? Abu Hanifa akajibu akasema, akhtalifu ila suq, mimi nakwenda sokoni nikirudi, sina shekhe yoyote. Akamwambia, unzur fi hadhihi almas'ala fa inni ara fika yaqdatan, kuanzia leo nataka utizame, ugeuze maisha yako, angalia habari ya education, kwa sababu ninakuta uso wako ni uso wa mtu educated person. Angalia sasa, tafuta elimu mwanangu, usianze tu kupoteza wakati wako. Inni ara fika dhaka, mimi nimekuona mtu brave, mtu ambaye kwamba una vipaji fulani na talent ambazo ukisoma utakuwa mwanachuoni mzuri. Soma.
Anasema kuanzia hapo alivyoniambia hivyo Shaabi, nikaanza sasa kutafuta elimu. Sasa alikuwa ni mtu akili yake ilikuwa inafanya kazi vizuri mno, akakusanya elimu zote wanazozisoma watu, hadith, tafsir, usul, tafsir al-Quran, akatafuta vile vile na shairi na lugha, nahau, zote akaziweka mbele yake. Akauliza, biayihim abda, nianze kwa kusoma elimu gani? Angalia Abi Hanifa wanasema kana yubsitu aluluma kaannaha laali amama wajhihi thumma yanzur bima yaltaqit. Alikuwa akiziangusha elimu zote kama vile lulu mbele ya uso wake, kisha anatizama nichukue ipi ninayotaka. Zote anaweza kuchukua. Sisi akili zetu zilizokuwa, unaweza kumkuta mtoto hodari katika lugha tu ya Kiswahili, Kiingereza hodari katika geography, hesabu la, mpaka anaweza tu kuchagua masomo yake, na atakuwa hodari katika physics peke yake, au katika kimia chemistry peke yake, au atakuwa katika hesabu, mambo mengine hana habari nayo. Lakini sema alikuwa sivyo. Imam Abi Hanifa anasema akichagua mwenyewe, hii naitaka au hii siitaki. Sasa akiuliza watu, bima abda, nichague kitu gani kwanza kusoma? Wakamwambia Al-Quran, chukua Quran. Akasema ehe, nikishakuwa nimeshahifadhi Qurani, nimejaza Qurani, itakuwaje? Akamwambia tuhafidhu an-nas al-Quran wa yatakharraju minka man huwa ahfazu minka bil-Quran, utatoa watu ambao watakuwa wamehifadhi kuliko wewe, kisha baadaye utakuwa mzee, mambo yatakwisha. Akasema nataka kitu kingine. Idha nazartu fi alhadith, mnasemaje katika kusoma hadithi? Akaambia ukisoma hadithi vile vile utakuwa mtu muhaddith, yati ilaika nnas wa yaruna alhadith, watu watakuja watapokea hadithi ulizozipokea watazieneza. Ukishakuwa mtu mzima tena, saa nyingine utakuwa umepiswa, mara nyingine unazungumza hadithi unasahau sahau, watu watakwambia muongo. Asema basi hiyo sitaki, nifanye nini kitu kingine? Akaambia unaweza vile vile kuwa mtu wa lugha, soma nahau. Ukiwa nikisoma nahau nitafanya nini? Akaambia utakuwa mwalimu, utasomesha watu, utapata pesa. Akasema mwisho wake nini? Mwisho wake ndo hivyo hivyo tu, utakuwa umepata pesa basi atakwisha. Akasema la. Je, nikisoma mashairi? Akaambia hayo ndo mazuri, kwa sababu utawasifu wafalme, utapata pesa. Na kama mtu hatakupa pesa, utampiga bomu na mashairi yako, baadaye atakulipa pesa. Ndio walivyokuwa wakifanya washairi, wanawasifu watu. Fa innaka shamsun, watu wakiwafananisha wafalme mpaka najua. Fa innaka shamsun walmuluku kawakibun, wewe ni sawa sawa na jua, wafalme wengine ni kama mfano wa nyota. Idha zaharat, litakapodhihirika jua, lam yabdu minhunna kaukabun, huoni nyota hata moja. Kuonesha kwamba wewe ukitokezea nyota zote unazizima, wafalme wengine wote hawana tena jina. Alafu baadaye mfalme akisikia hicho anatoa kitu kidogo anampa. La, hakutoa kitu, anapigwa bomu na mashairi yale yale. Siku ya pili anarudi anatoa kitu. Kwa hiyo Abi Hanifa akamwambia, wewe ukishakuwa mtu mtunzi utapata pesa. Akasema mwisho wake nini? Utakuwa mnafiki tu basi, kama yule aloisifu Misri kwamba imecheza dansi wakati watu wanapiga kipato cha mtetemeko wa ardhi. Utakuwa fasik. La hajata li ila shi'r, sitaki. Kitu gani nifanye? Nikaambia, je, nikitizama fiqhi nisome fiqhi? Akaambia utakuwa mufti, watu watakuja, watakuwa wanataka fatwa kutoka kwako, na wewe utawapa fatwa, utakuwa unawaeleza habari ya dini na sheria ya Kiislamu. Akasema hii ndo ninayoitaka mimi. Akaanza kwa faqih, akasoma fiqhi. Haya ni mawazo yake, lakini ilmu zote hizi ni muhimu sana na mtu anatakikana kuwa nazo. Wanasema kabla ya kupata ilmu zote, Abi Hanifa alikuwa na ilmu kubwa, ilmu ya mantiq, ilmu al-kalam. Yani ilmu al-kalam ni elimu tunaita falsafa au mantiq kwa lugha ya Kiarabu. Na mtu akiwa hivi anakuwa kathiru al-jadal, mtu wa mijadala mingi. Tena yeye mwenyewe anasema Abu Hanifa, kuntu abhathu anil jidal, nilikuwa nikitafuta mjadala, mimi nazunguka mjini natafuta mtu aliowashinda watu katika mjadala nijadiliane naye.
Na anasema ilikuwa utitu jadalan, Mungu kanipa ulimi, kila ninayemjadili ninamshinda. Na wapo watu kama hivi. Je, kazi yake kujadili tu, kazi yake kujadiliana na watu tu. Akisikia mahala fulani bwana watu wana mjadala huu, anakwenda. Ehe, kuna habari gani? Anajadiliana, ndio raha yake tu. Abi Hanifa alikuwa hivyo mwanzo, alikuwa na ilmu al-kalam, ilmu ya maneno, mazungumzo, ulimi huu, hujja anazizungusha anavyo, manake ilikuwa la yughlab, ashindi katika mijadala, bali yeye alikuwa top katika ilmu al-kalam. Inakumbukwa siku moja alikutana na Muhammad al-Baqir, akamwambia ya Aba Hanifa, limadha hawalta dini jaddi, hawalta dina jaddi ila alqiyas, mbona umeizungua, umeibadilisha dini ya babu yangu, umeifanya kwamba inatumiwa, inakwenda kiakili na kiasi. Kwa sababu kuna madrasa mbili, kuna madrasatu rai wa madrasatu naqli. Ukisoma katika ilmu al-usul utakuta vitu viwili hivi, na ndio ikhtilafu ya watu Shia au Sunni. Kuna ikhtilafu mbili hizi. Watu wengine wanakwenda vile inavyosema Qur'ani, basi hakuna tena tawili yoyote, na wengine wanakuwa na tawili fulani fulani, ndio riwaya na diraya na naqli. Sasa zilikuwa ipo madrasa hizi mbili. Sasa walikuwa wakituhumiana baadhi ya watu kwamba maadamu Mungu kasema hivi itakuwa kitu hiki tu, haina haja kukizungusha kikawa hivi au mtu akataawal. Sasa Muhammad al-Baqir anamwambia Abi Hanifa, limadha hawalta dina jaddi ila alqiyas? Katika ahli sunna, katika zile usulu din kuna qiyas, mwisho kabisa kuna qiyas na ijma, kitab na sunna zipo, alkitab wasunna walijma walqiyas, yani usulu din. Haya ndio mashina ya dini. Inatizamwa kitabu kinasema nini. Kama katika kitabu hujapata njia yoyote, unaangalia katika sunna. Kama katika sunna hujapata, unaangalia katika ijma, wanachuoni wanasema nini. Kama haukupata, unaangalia, unatumia qiyas. Sasa ndo wanalaumiana, kwa nini umeifanya dini kwamba kuna kiasi ndani yake? Imam Abi Hanifa akamjibu, akamwambia nyie ndo ahli baiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume katuambia sisi tukupendeni nyie, na hilo ni wajib. Hubbukum, kukupendeni nyie ni fardhi kwa Waislamu. Sasa kaa nikueleze, mimi sikuibadilisha dini ya babu yako, bali sisi tunakwenda vile alivyosema babu yako. Unaniambia nimeibadilisha dini ya babu yako, nimeibadilisha ikawa kiasi. Sasa nisikilize, nitakuuliza maswali matatu. Abu Hanifa akauliza maswali matatu. Akamuuliza Ibnu Muhammad al-Baqir, mwanawe wa Zain al-Abidin ibn al-Husayn, akamuuliza hebu nipe habari, almar'atu warrajul ayyuhuma aqwa, kati ya mwanamke na mwanamme nani alikuwa na nguvu na nani alikuwa dhaifu katika watu wawili hao? Nani dhaifu, nani strong? Akamwambia arrajulu aqwa, mwanamume ana nguvu kuliko mwanamke. Akamwambia basi kama kweli mimi ninatumia kiasi katika mambo yangu, hii aya ya mirath tungempa mwanamke mbili tukampa mwanamume mmoja, kwa sababu yeye ni strong, kwa nini tumpe nyingi? Lakini Mwenyezi Mungu anasema lidhakari mithlu hadhi al-unthayain. Sasa huyu alikuwa strong kapewa mbili, na yule alokuwa ambaye kwamba ni dhaifu kapewa moja. Sasa kiasi, kama ingekuwa kweli tunatumia kiasi katika dini, huyu dhaifu tungempa mbili kwa udhaifu wake, na yule mnyonge tukampa yule mtu alikuwa na nguvu tukampa moja. Akakaa vizuri, akaona huyu mtu sasa hivi ananipa hoja. Akamuuliza, niulize swala lingine. Akamwambia swala la pili nitakuuliza, as-sawmu was-sala ayyuhuma afdal, kati ya saumu na sala ni kipi kilichokuwa bora zaidi kuliko kingine? Akamwambia as-sala, sala ni bora kuliko kingine. Kwa sala ndio Uislamu wenyewe. Mtume amesema as-salatu imaduddin, man tarakaha faqad hadama ad-din wa man aqamaha faqad aqama ad-din. Kwa hiyo sala ni bora kuliko saumu. Akamwambia sasa sisi hatujafuata kiasi, Kama tumefata kiasi kweli, tungemwambia mwanamke akishamaliza hedhi yake alipe sala zote, na tukamwambia saumu asilipe. Lakini angalia, mwanamke akimaliza dauri yake ya hedhi sala halipi, lakini saumu analipa mwanamke. Sasa ilokuwa bora sana, mbona hakulipa? Sasa ingekuwa tunatumia kiasi, tungemwambia mwanamke hii sala ni bora, kwa hiyo ukimaliza dauri yako ya hedhi lazima uzilipe sala zote zilizokupita kuliko saumu. Sasa sisi tunatumia kiasi. Akamwambia la, niulize la tatu. Akamwambia jambo la tatu, an-nutfa wal-baulu ayuhuma anjas, mkojo na nutfa, mani ni kipi kilichokuwa najisi zaidi kuliko kingine? Akamwambia mkojo najis, nutfa sio najis. Akamwambia mbona sasa kilichokuwa sio najis watu wanakoga wakikitoa, kilichokuwa ni najis watu wanatawadha tu baadaye. Sasa ingekuwa tunatumia kiasi, tungesema mtu akikojoa ndo akoge, kwa sababu ndo najis kubwa hii, lakini akitoa mani atawadhe tu. Sasa sisi hatutumii kiasi. Hivi ndo ulikuwa ulimi wake Abu Hanifa na jadala zake alizokuwa nazo very strong katika mijadala, na ilikuwa kichaji hapo kwa hapo tu. Tutakuja kumuona mbele huko biilmihi alwasi alivyokuwa Mungu alivyompa. Abi Hanifa Nu'man ibn Thabit akaanza kusoma ilmu ya fiqhi, na alikuwa na wanachuoni wakimsomesha. Walimu wake ni wepi? Mwalimu wake wa kwanza alikuwa akiitwa Hamad ibn Abi Sulaiman. Hamad ibn Abi Sulaiman huyu alimkelisha Imam Abi Hanifa kwa muda wa miaka 18. Leo tuchukue mifano tu, sisi tunakaa mahali tunasema tunataka kusoma miaka miwili tu, kisha tumekuwa taaban tena elimu tulioipata pale, tunatoka kule tunakuja kuanzisha mizozo katika nchi zetu, tunaanzisha mizozo katika misikiti yetu kwa elimu basiti ile tulioipata pale. Tumeshakuwa mashehe, tumekuwa mufti, kila kitu tunakijua pale. Lakini mtu anakaa 18 sanatan, miaka 18, umri wa mtu mzima, kakaa chini ya mwalimu wake anasoma tu. Anasema Abu Hanifa, nilikaa kwa Hamadi kwa muda, siku moja nikajiona nimeshapata ilmu, nikasema leo nikifika msikitini mwalimu wangu ana darasa yake na mimi nafungua yangu huko. Fikra zake zikaanza kumrawid afungue darasa yake, na mwalimu wake akimpenda sana anasema la yajlis amami illa Abu Hanifa, mbele yangu hapa karibu asikae isipokuwa Abi Hanifa, kwa sababu mwalimu yule anakuwa mbele zaidi, anatakana kuwa dhaki. Sababu mwalimu akisahau kidogo anamkumbusha, na siku nyingine kama hayupo yeye ndo anaendesha darasa ile. Kwa hiyo alikuwa akiwaambia wanafunzi wengine asiwe karibu yangu isipokuwa Abu Hanifa. Abu Hanifa ndo anakaa karibu na mwalimu kabisa pale. Sasa siku hiyo anaona leo mimi nimefika, lazima nifungue darasa yangu. Usiku ule akaingia msikitini, akampata mwalimu wake kule anadarsisha. Alipofika tu akaona leo mimi fadhila zote, elimu yote alionipa mwalimu wangu, leo ndo nimkaidi, nimuoneshe kwamba mimi nani. Hapana, akarudi nyuma. Hapa inaonyesha tabia vile vile na akhlaq mwanafunzi kwa mwalimu wake. Akasema siwezi kuanzisha, labda kwa radhi zake. Akenda akakaa katika kundi la wenzake. Usiku ule ule mara anaingia mtu na salamu, anamwambia mwalimu wake Hamad ibn Abi Sulaiman kwamba Basra, jamaa yako alokuwa ndo mrithi wa pekee uliobakia ni wewe, kisha kufa. Kwa hiyo unaitwa kule, kuna mali zenu zimebakia, uende ukazirithi. Usiku ule ule pale pale akamka akasema, Abi Hanifa, wewe kuanzia leo utaendesha darasa hii, mimi nakwenda zangu Basra. Pale mahala alipotamani kukaa Abu Hanifa akakaa shar'iyan, kisheria. Sasa pale pale akakaa kisheria, badala ya kwamba alikuwa na fikra ya kukaa bila amri ya mwalimu wake. Akaondoka Hamadi akaenda zake Basra. Hapa palikuwa Kufa, kwa sababu ndo mji wake Abu Hanifa hapo, Madinatul Kufa, hii Iraq ambao leo huko kila kukicha unasikia milio ya risasi. Hapa ndo baladul hadara, Uislamu ulitoka pale na culture ya hali ya juu mno iko pale mpaka leo. Abi Hanifa akakaa katika kiti, akawa sasa ndo anatoa darsa kwa wanafunzi wenzake. Miaka yote mwalimu wake hayupo.
Anasema nikawa ninatoa fatwa, nikatoa fatwa katika maswala 60. Mwalimu wangu alipokuja akanambia, hebu lete fatwa zako zilizokuwa ukitoa. Akaniafiki katika masala 40, akanikosoa katika masala 20. Nikaona da, masala 20 nimeyakosa, bado sijapata ilmu, lazima nitakaa tena hapa. Akaongeza tena kukaa mbele ya mwalimu wake mpaka alipokufa. Anasema ma da'autu liwalidayya, sikuwaombea wazazi wangu wawili mimi, illa da'autu lihamada, ila alikuwa nikikaa nikimwombea mwalimu wangu Hamad. Waombeeni walimu wenu. Kuna watu wanawasahau walimu wao, kuna watu wanajisahau walipofika, kwamba mimi nisingefika hapa isipokuwa ni murabbi al-awwal, mwalimu wangu, mlezi wangu wa mwanzo kanifikisha hapa mwanzo kabisa. Mwalimu ni mtu muhimu sana, japo leo society inamwona mwalimu si chochote si lolote. Mwalimu ni kitu ambacho kwamba ni mali mno, na katika nchi ambazo zimeendelea sasa hivi zinaona mshahara mkubwa kuliko wa yoyote katika baadhi ya nchi fulani fulani anapewa mwalimu, kinyume na katika nchi zetu, kwa sababu mwalimu ni mtu muhimu. We huwezi kuwa mtu yoyote kama hujapitia kwa mwalimu, utakuwa nani? Lakini huyo mwalimu ndo anyanyaswa, awe wa chuoni awe wa skuli, ananyanyaswa tu. Baba, tumetumwa shilingi 200 za chuoni. Au walimu wenu nao wanapenda pesa kweli kweli. 200 jamani, anapenda pesa. 200 pia zinakubabaisha wewe usitoe, wakati mtoto analishwa chakula cha roho. Ya ayuha alladhina amanu stajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum, hunaka ashya'un tuhyina, kuna vitu vinatupa uhai sisi na hakuna mwenye kuvitoa isipokuwa mwalimu huyu. Mwalimu wa chuoni anatoa vitu vyenye kuhuisha roho, inampa uhai wa maisha mtu. Lakini mwalimu kama analipwa, huyo kalipwa mshahara mkubwa, atakuwa analipwa 50,000 kwa mwezi. We mwalimu tunakulipa pesa nyingi kweli kweli, tunakupa alafu unakuwa mvivu. Pesa ngapi mnampa? 50,000 tunampa huyu. Kaziona nyingi maskini. Walimu wetu Mwenyezi Mungu atawarehemu, atawapa japo wamekosa katika dunia, lakini kesho akhira Mwenyezi Mungu atawapa hazun wafir. Na wao ndio maanake watu duni kuliko watu wengine. Utamwona mtu maskini kanzu huku kati ya kiraka, kingine red kingine blue, na ndio anatakana awe, anatakana awe hivyo. Mwalimu akivaa kanzu nzuri anasema siku hizi tunaona mambo yanakuwa mazuri kidogo, apata msaada ule kutoka Iran, Shia wamemteka huyu. Sasa mnamtaka avae matambara? Mnamtaka avae nini? Au anaonekana huku makalio yake ndo mwalimu bora, akitoka kavaa champa moja blue moja red ndo mwalimu bora, kofia hapa katikati imepasuka imechanika ndo mwalimu mzuri. Atambua mcha Mungu yule, mcha Mungu kweli kweli, kwa sababu kawachanikiwa na nguo, hoya haya hali yake, nyumba anaoishi ya matope, hamna umeme, hamna maji, hamna chochote. Hao ndo walimu tunaowataka sasa hivi. Asikomplain hata kidogo kwamba mimi jamani nina njaa. Wallahi tunawatupa hawa watu waliotupa vyakula vya roho. Saidina Ali anasema kama mtu atanifundisha herufi moja tu, basi mimi nimekuwa kwake yeye anavyotaka anifanye, kama atanifanya mtumwa awe ananifanya mimi ndo mtu ninayemtumikia nyumbani kwake, khadim, kwa sababu ya kunifundisha tu herufi moja tu. Ataka niuze, aitaka awe mimi ndo khadimu wake. Ilmu, kwa sababu ya kupata elimu tu. Leo tunawadharau hao watu wanatupa elimu, iwe ni secular education, iwe ni religious education. Hao watu ni watu muhimu na lazima tuwatizame vizuri kwa macho yetu mawili. Mwenyezi Mungu atupe njia, atuweze kutuonesha pabaya tuweze kupaepuka, na pazuri tuweze kupafuata. Insha Allahu Taala, halqatuna alqadima tutakuja tena kuendelea na Imamu al-A'zam Abi Hanifa an-Nu'man ibn Thabit, wa ila liqa'in akhar biidhnillah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. اللهم إنا نستحفظك أدياننا وأنفسنا وأموالنا وكل شيء أعطيتنا، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.
Alhamdulillahi rabbil alamin